Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika meza ya majadiliano, meza ya kujadili michezo kwa mapana yake. Na leo hii Lokoma TV tumetoka makao makuu Sinza Mori mpaka maeneo ya Kiwalani msikitini kwa Binti Musa. Na kilicholeta hapa ni kimoja tu, tumekufuata mchambuzi kijana, mchambuzi mdogo Tanzania, tuje tuzungumze naye kile kinachoendelea kwenye Mapinduzi Cup, dirisha dogo la usajili, lakini pia namna ambavyo NBC Premier League imezidi kushika kasi. Wakati nafika maeneo haya ya Kiwalani msikitini kwa Binti Musa, nimekuta soko moja zuri na lina historia kubwa sana. Soko hili la kijamii nimeambiwa linaitwa Soko Mjinga. Mimi ni nani basi mpaka nisiulize kwa nini Soko Mjinga? Lakini majina yangu kamili ya mshahara naitwa Isike Fredi the Eli Capitano. Mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe inaong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafukia kulia. Alo we, alo tena. Sasa basi namgeukia mwenyeji wangu hapa anipe japo maelezo machache kiduchu kuhusiana na kwa nini hili ni Soko Mjinga. Jina lako nani kwanza?
Naitwa Abrahamu Mnyone.
Abraham.
Abrahamu Mnyone.
Bwana, kwa nini hapa Kiwalani msikitini kwa Binti Musa hapa hili soko linaitwa Soko Mjinga?
Soko hili linaitwa Soko Mjinga kwa sababu hakuna mtoto mdogo wala mtu mzima. Soko hili hakuna mtoto mdogo wala mtu mzima. Ndio maana linaitwa Soko Mjinga.
Au sio? Bwana, hayo ni maelezo mafupi na mazuri yalitoka kwa mwenyeji wangu ambaye ameniambia ni kwa nini hili linaitwa Soko Mjinga, na unaweza kushuhudia bidhaa zinazopatikana hapa, samaki wazuri, lakini ndizi, nyanya, mapochopocho, mazari yale madikodiko yote maugali unayapata hapa. Tena nyuma ya kamera sasa yuko mtu mbaya, mtu mbadi, mwite Maya Creator, kameramani bora kabisa katika kizazi hiki cha TikTok. Lakini siko peke yangu, niko na Big Boss Emilius Kipinga, mtu mbaya, mtu mbadi. Baki na sisi, twende tukazungumze na Yusuf, mchambuzi wa soka, mtoto mdogo ila ana akili mingi sana. Hadi wakati mwingine, chata moja tu, Lokoma TV zima. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, kama nilivyokuahidi kwamba tumekuja Kiwalani, maeneo ya msikitini hapa kwa Binti Musa, na kubwa tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa boli. Mchambuzi wa boli litembee sio mwingine, kijana mdogo kabisa, anakwenda kufahamika kwa jina la Yusufu. Yusufu ndiye atakayekuwa anajibu maswali yako ule niambia nije nimuulize, lakini pia ataongeza mambo mengine ambayo hajui kuhusu maisha yake binafsi. Mimi ni Isike, nyuma kamera ni Maya Creator, lakini Emilius Kipinga tuko naye hapa na mazungumzo yetu yanaanza kama ifuatavyo. Bwana Yusufu, mimi ni mara yangu ya kwanza tunakutana mimi na wewe, na binafsi mimi ni shabiki wa kile unachokifanya, napenda unavyofanya vitu vyako. Nataka Watanzania wafahamu kwa dakika moja tu hivi, Yusufu ni nani?
Ya Yusufu ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto sita. Tumezaliwa wanaume watatu, wanawake watatu. Kwa hiyo mimi ndo wa mwisho. Ni mzaliwa Morogoro, lakini kule Dar es Salaam niko naishi na dada yangu. Kwa hiyo kwa ufupi ndo mtoto wa mwisho na ndo mtoto ambaye wa kwanza naamini kufanya kazi ya mpira.
Wanasema mtoto wa mwisho huwa ni kisanga sana. Sasa nataka uniambie una umri wa miaka mingapi? Maanake mtoto wa mwisho tu una miaka mingapi?
Ya na umri wa miaka 15.
10 na?
5.
Bwana Yusufu ambaye anakwenda kuchambua mjadala wetu wa siku amekwambia na umri wa miaka 15, lakini ni mtu mwenye asili ya Morogoro, lakini kwa Dar es Salaam anaishi maeneo ya Kiwalani akiwa pamoja na dada yake. Sasa tunataka tuzungumze kuhusiana na boli sasa. Kwa sasa ligi imesimama. Kinara akiwa klabu ya Yanga, bingwa mtetezi, nafasi ya pili yuko Lunyas, nafasi ya tatu pale yuko Azam, pale nne Singida Big Stars, na wengine wanaendelea mpaka nafasi ya 16. Umeelewa? Lakini sasa tuna kombe la Mapinduzi. Kwa haraka sana, kwa kile ulichokiona kwa mpaka ligi inasimama, mbio za ubingwa, pointi 6 zimemtenganisha nafasi ya kwanza na ya pili, pointi 10 zimemtenganisha nafasi ya tatu na ya kwanza. Ukitazama mbio za ubingwa unaona nini kwa mtazamo wako wa kisoka? Karibu.
Ya ushindani ni mkubwa kwa timu zote, lakini ukiangalia Azam ameshakubali tayari kwa sababu baada ya kupoteza na Young Africans walijitoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni kama imebaki Simba na Yanga. Lakini Young Africans wameonekana kuwa na performance nzuri ukilinganisha na kile wanachokifanya. Wapo pale kwa bahati mbaya, kuna jitihada ambazo zimefanyika hadi kuwafikisha pale. Ni ubora wa kikosi walichonacho, lakini ni kama imewekeza zaidi kwenye Za ubingwa tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba. Si kama wanacheza vibaya, wanashinda magoli mengi na ndio timu inaongoza, lakini kama si Young Africans wamejikita zaidi kwenye ubingwa huu. Kwa hiyo ubora wa Young Africans ndio umewafanya kuwa kwenye kilele hadi hivi sasa, lakini ukiangalia Simba Sports Club hawajaachwa pointi nyingi sana na Young Africans, kwa hiyo wana nafasi ya kufanya kile ambacho wanakiamini wanaweza kukifanya, lakini sio rahisi kutokana na Young Africans ameonekana si timu ambayo unaweza ukasema kesho itapoteza. Jinsi inavyocheza wachezaji wake, ukiangalia kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa kuna wachezaji wake bora ambao iliwakosa, namzungumzia Yannick Bangala, Juma Shabani, lakini walikuwepo kina Joyce Lomalisa hawakuwepo kwenye mchezo, lakini wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Young Africans ina wachezaji wa kuamua mechi tofauti na Simba Sports ambao wameonekana wakimtegemea Chama na Moses Phiri ambaye sasa hivi ameumia, lakini John Bocco. Kwa ukiachana ubora wa Young Africans, lakini Simba ni bora, lakini si ubora ule ambao unahitaji kugombania mataji yote ambayo wanashiriki kimataifa, lakini wanashiriki kwenye ligi, wanashiriki Azam Federation Cup na Mapinduzi ambako tayari wameshajitoa. Kwa hiyo ubora wa Young Africans ndio umewafanya kuwa pale hadi hivi sasa, lakini kama wanahitaji ubingwa wanahitajisha kuendeleza kiwango chao kile kile cha kuto kupoteza mechi ili waweze kumweka Simba Sports kwenye nafasi mbaya. Simba Sports naye anatakiwa kujiangalia kwa sababu atakavyokuwa anadondosha alama anampa sasa Azam nafasi ya kuweza kugombania nafasi ya pili, kitu ambacho kitamfanya amalize kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba ndo timu ambayo ipo kwenye pressure hadi hivi sasa, kwa sababu inahitaji kumdondosha Young Africans ili iweze kuwa kwenye kuongoza kwenye ligi, lakini inahitaji kushinda ili Azam FC wasiwafikie. Kwa hiyo Simba Sports Club inatakiwa kujiangalia kwa kiasi kikubwa.
Bwana Simba Sports Club mmepewa ujumbe bure kabisa kwamba kwenye hizi mbio za ubingwa inabidi mjiangalie, kwa sababu mnabidi mpunguze alama kumfikia bingwa mtetezi na ambaye ni kinara mpaka sasa nazungumza Da Young Africans, lakini pia mnatakiwa mshinde ili mumkimbie ambaye yuko nafasi tatu ni Azam FC ambao pia wameonekana si haba. Tukikaa kwenye eneo la pili, umezungumza vizuri mbio za ubingwa zilivyokuwa za moto, bado ziko hai kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa Yanga pia bado wako kwa nafasi nzuri. Nasreddine Nabi, nimesoma sehemu kwamba ndio kocha kwenye hizi timu zilizobakia zote ambaye hajafukuzwa kwenye timu yake, yaani aidha kufukuzwa ama kubadilishwa. Kuanzia Simba mpaka nafasi ya 16, wengi ama kama sio timu zote zimebadili makocha. Simba walikuwa na Zoran Mark, Juma Mgunda, na juzi tumeona Roberto akiingia Oliveira kutoka Brazil kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu rasmi sasa. Lakini Azam kina Mourinho ametoka, kina Mzito Landamini alitoka mwishoni msimu, lakini pia tumeona sasa hivi yuko Kalim Mangonga Ongala. Unaona, ukienda kwa Singida Big Stars wao wako na Hans wao yule yule. Nafikiri ni timu nyingine ambayo ina bench. Nataka tuzungumze hapa kwa Nabi. Kipi kimekuwa special kiasi kwamba majaribu yakija, mawimbi yakija, gharika zikija, amekuwa akipona? Nabi ni kocha wa namna gani?
Kwanza sijai kuiona Simba Sports Club na Young Africans wakaa kwenye level moja, yani kiushindani lakini pia kiuchumi. Inavyokuwa Young Africans iko vizuri, lazima Simba inakuwa inateteleka. Kipindi ambacho Simba walikuwa wanafanya vizuri, Yanga ndio walikuwa wanajitafuta. Kwa hiyo kwanza unahitaji kumpa kocha muda na kumwamini kwamba anaweza kufanya kitu ambacho unakihitaji. Lakini kocha anapokuja akafungwa mechi tatu labda mbili, akatoa na sare, labda akitolewa kwenye mashindano tayari unamfukuza. Na imekuwa tamaduni sasa ya Simba. Ukiangalia kwenye msimu ya hivi karibuni wamefukuza makocha wengi sana. Kwa hiyo Young Africans kwanza walifanya scout ya kutosha kwa kocha, wakajidhihirisha kwamba anaweza kufanya kile ambacho anakihitaji, then wakaweza kumpa mkataba, kitu ambacho kinawapa manufaa kwa hivi sasa. Kwa hiyo Young Africans ni wapongeze kwanza kwa kufanya maamuzi ambayo ni ya busara kumbakisha hadi hivi sasa Profesa Nabi, kwa sababu baada ya kutolewa na Al Hilal ziliibuka kelele nyingi kwamba Nasreddine Nabi anaweza akaondoka. Kwa hiyo lakini bado Young Africans wakaweza kusimama na kumbakisha. Kwa hiyo ubora pia wa Profesa Nabi ndo umembakisha Young Africans hadi hivi sasa. Ukiangalia hata sabu zake ambazo Amekuwa anazifanya mbinu ambazo anazipangilia kwenye mechi zimekuwa zikilipa kwa kiasi kikubwa, tofauti na makocha ambao wako timu zingine. Lakini lazima upongeze pia ubora wa Young Africans, kikosi walichonacho kinachangia pia na kumbakisha Profesa Nabi, kwa sababu unapokuwa na wachezaji zaidi ya 8 kwenye midfield, kila mchezaji ambaye utamweka yuko vizuri, ndo timu ambayo ina uwiano mzuri kati ya wachezaji wanaoanza na wanaotokea benchi. Ukiangalia hata jana jinsi walivyocheza, ni kama unaiona Yanga kuna kitu kikiongezeka tu hata ile timu inaweza kuchukua ubingwa kule wa Mapinduzi. Kwa hiyo ubora wa Profesa Nabi, lakini pia kile wanachokihitaji Yanga kimeweza kuwalipa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.